Makawa.
Ndugu yangu, naomba uniambie kitu kuhusu ndoa na maisha ya ndoa kiujumla. Unawaambia nini vijana kuhusu ndoa?
Ndoa bwana, ndoa haielezeki. Kwa sababu ndoa inategemeana kila mtu na mwanamke aliyempata. Yeah.
Kwa upande wako wewe je?
Good, good, good.
Sasa vijana ambao wanataka kuoa nini unawashauri? Mbona washauri vijana?
Mimi siwashauri kuoa.
Washauri kuoa. Jamani, mtu wa pili jamani, nawaambia tena, hii sio rangi nyeupe. Sio rangi nyeusi nasema. Kwa hiyo jitahidini jamani, msioe, nawaambia mimi msioe. Amesema bwana, jamaa kaoa, sasa tusioe. Kwa hiyo kuwa makini usioe, na wewe ambaye unataka kuoa utakoma. Ehe, lini utaoa?
Ah, mke wangu kama upo njoo tu, hata leo tunaoana.
Maana saizi hauna mke, hauna mpenzi kabisa.
Sahihi.
Watu ambao wameoa unawashauri kitu gani?
Ah, waheshimu wanaume zao na wake zao, sababu huku nje ni kugumu. Sio kama niko single nateseka au napata hela, ila nipo kawaida tu, ila ni kugumu yani.
Sasa niambie kitu gani ambacho wewe kwenye mahusiano yako ukiwezi kabisa na utaki kabisa mpenzi wako akufanyie?
Ah, uongo siupendi.
Uongo upendi.
Dharau.
Kitu kingine?
Hata kuchiti pia. Ila ingawa kuchiti kawaida, ila usimuonyeshe kama una cheat, unajua.
Asikucheat. Akuheshimu tu.
Aniheshimu tu.
Kama kawa.
Unyama.
Umeoa?
Sijaoa.
Unawashauri nini vijana ambao wanataka kuoa sasa hizi?
Nachowashauri ni kwamba watazame kwanza upande wa kutafuta maisha.
Wasioe.
Kila kitu kina wakati wake. Unaweza ukatafuta maisha kwanza, ukiweka maisha freshi, unatafuta mwenza wako sahihi, kisha unaoa, basi maisha
Ambaye ana pesa tayari anataka tu kuoa sasa hizi, nini unamshauri?
anaruhusiwa kuanzia sasa.
Kwa upande wako wewe je, utaoa?
Nitaoa.
Utaoa lini?
Nikisha zimake naoa.
Kwenye mahusiano, kitu gani ambacho wewe ukipendi kabisa kwenye mahusiano kwamba mwanamke akufanyie wewe?
Mimi kitu ambacho sikipendi kikubwa sana kwenye mahusiano ni lile swala la kwamba mimi nawekeza time ila mwenzangu anakuwa tu yupo pale for kuna vitu anakuwa amevitarget. Ase inaumiza sana.
Wewe unampenda kutoka moyoni afu yeye yupo kimaslahi.
Hiyo huwa inauma sana mwanangu.
Wewe umeoa ndugu yangu?
Hapana, bado.
Kwa nini hujaoa?
Nafikiri wakati hujafika bado. Swala la kuoa ni process na ili upate, kwa sababu wanasema apataye mke apata kitu cha Biblia inasema hivyo. So ukitaka kuoa wanasema pia usikosee. Ni bora ukakosea kujenga kuliko kukosea kuoa. Kwa hiyo natamani Mungu aniletee mke mwema. Ikifika wakati nitaoa inshallah.
Mpenzi lakini.
Mpenzi ni naye.
Na unaoa.
Mungu akijalia.
Mara ya mwisho mpenzi wako kukwaza ilikuwa ni lini?
Kunikwaza. Akusema za ukweli mimi penzi langu bado ni jipya sana.
Mpenzi wako jipya kabisa.
Jipya sana. Kwa hiyo na enjoy na tujafikia masuala ya kukwazana.
Kwa hiyo una enjoy.
Ni tunaishi.
Basi mwambie kitu mpenzi wako anayekusikiliza naye kuna kuona saizi.
Ese baby wangu, wherever you are, I want to say I love you. Mimi nafikiri tu tuendelee kuombea penzi letu na mambo mengine yatajipa. Mimi nakupenda sana.
Ongea na mpenzi wako hapa kusikie. Mrushe.
Mama la mama, habibi, huba, aisee. Unapendwa sana na muuni.
Unapenda kinoma.
Unapenda.
Hauwezi kumwacha.
Kumwacha labda niache yeye.
Unamuoa lakini.
Asipobadilika anaolewa.
Ila akibadilika,
Saizi anaendana na misimamo yangu. Kwa hiyo akija kutoka kwenye misimamo yangu,
mwanaume bila kuchiti inawezekana. Ndio sio?
sio.
Kwa hiyo kuchiti ni lazima.
Sio lazima, ila ni inevitable.
Kwa hiyo ni ajali manake sio?
Haiepukiki, ila sio lazima.
Mwanamke pia kuchiti
Inawezekana. Hataki kuchiti hata kidogo, hata mara moja.
inakuwa ni ajali au ni uhuni?
Sio ajali.
Ni nini?
Huo ni yani zaidi ya uhuni.
Ila mwanaume
Mwanaume hiyo ni
kwa hiyo ukichiti inabidi mpenzi wako akusamehe, sio?
anisamee, maisha yaendelee.
Yeye kuchiti wewe je?
Kwao.
Mpenzi wako wewe nini asifanye kabisa kwenye maisha yako?
Mke sio mpenzi. Boya ni ameoa huyu.
Wewe vipi?
Unakimbia bro, unakimbia, tulia.
Mpenzi gani wewe? Mpenzi wewe ndo una mpenzi.
Sawa. Umpige ngapi leo? Mbili tu. Mbili tu. Nakubali. Niambie ndugu yangu, kitu gani ambacho unaweza kusema kwanza mimi hapa kwenye mahusiano yangu, mimi hapa kwenye ndoa yangu, mimi sitaki mpenzi wangu sitaki fanya hiki hiki na hiki.
Kimoja tu dharau.
Kitu gani? Dharau. Kushika simu yako yeye unaruhusiwa?
Inaruhusiwa.
Kuwa na confidence.